Maonyesho haya kwa kweli yamekidhi shauku yetu ya kuijua sekta kwa undani. TANESCO pamoja na yote yatakayosemwa inafanya kazi vizuri, inajitahidi katika changamoto hizi. Kwa hiyo niipongeze sana TANESCO kwa mikakati mbalimbali ya nyuma na ya sasa na inayokuja kwa ajili ya kuhakikisha tuna nishati ya kutosha, nishati ya uhakika. Sasa tunajenga bwawa kubwa la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Huu ni mradi mkubwa na ni mradi ambao unaakisi ndoto za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye alitaka mradi huu ujengwe kwa mambo makubwa matatu: kupata umeme, lakini kuzuia mafuriko, flood control, na tatu kuwezesha kilimo cha umwagiliaji. Na wote tumeona, na hakika sasa watu wa bonde la Rufiji mafuriko watayasikia tu, lakini sasa watakuwa na kilimo cha uhakika cha mpunga.
Niwashukuru TANESCO kwa kuwa na quick response. Mfano mimi mwenyewe niliomba msaada kutoka TANESCO kufikishiwa umeme kwenye shamba la mbegu. Ilichukua muda mfupi sana kuhakikisha TANESCO wanafikisha na kufikisha umeme katika eneo la shamba la mbegu la Mbozi ambalo wizara tunazalisha sasa hivi mbegu. Reforms mnazofanya TANESCO ni nzuri kwa sababu ni lazima tufike mahali kwamba ku understand kwamba hii ni there is an investment inafanyika, lazima kuwepo na return on investment kwa maana ya matokeo kwenye uchumi na vitu vingine na miradi mikubwa. Lakini jambo jingine innovation ambayo mnaifanya. Kwa hiyo it's a good job na mnafanya kazi kubwa.
Tumeangalia miradi mikubwa ya kitaifa, kwa mfano bwawa la Julius Nyerere, na hapa kulikuwa na matumizi makubwa ya teknolojia. Nimeona Wizara ya Nishati imeamua kuua mende kwa nyundo kwa kutuwekea video kabisa visually, na unatolewa hapa bungeni unapelekwa kwenye bwawa, unapelekwa kwenye vituo vya kupozea Chalinze na kadhalika, na hesabu zake, hii imefika 99.2, hii imefika 99, ilikuwa ngapi na vitu vya namna hiyo. Lakini unapata picha, unatembelea bwawa la Mwalimu Nyerere, unatembelea vituo vya kupozea umeme bila kutoka hapa kwenye viwanja vya Bunge.
TANESCO tunayaangaza maisha yako.